Wakazi wa kijiji cha Mchangani kilichopo kata ya Gombero mkoani Tanga serikali kuwatafutia ufumbuzi wa kuondokana na adha ya kunywa maji machafu na kujikuta wakiugua magonjwa ya kuhara damu. Star TV imetembelea kijiji cha Mchangani na kujionea hali halisi ilivyokuwa kijijini hapo. Taarifa zaidi na Mbonea Herman.
Wakazi hawa zaidi ya 1000 wanakabiliwa na tatizo la ukosefu wa maji na kwa sasa wanakunywa maji yasiyokuwa safi wala salama kwa afya zao. Magonjwa ya kuhara kwao wanasema ni jambo la kawaida ambalo limeweka hatarini maisha yao.
Haya maji ambayo nimechota hapa ndo ambayo tunatumia kwa ajili ya kunywa, na haya maji si salama kwa afya yetu. Na
Wanaishi kilomita 13 kutoka ulipo mto Zigi. Wanapoondoka asubuhi hurudi mchana wakiwa wamechoka kutokana na umbali uliopo. Ndoo moja ya maji inayotoka katika mto huo huuzwa shilingi 1000 kijijini hapo. Wengi vipato vyao ni vya chini, hushindwa na kutumia maji yasiyokuwa salama.
Tunachukua matope kule chini na kule matope yameshakauka, hamna, tuna shida. Tunaomba msaada wa mabomba, hata maji yatusaidie, hata visima tu vingekuwa vinawezekana vichimbwe, wananchi tuweze kusaidia na watoto. Tunaishi maisha ya tabu sana.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mchangani Hussein Rashidi anaiomba serikali kufikiria kwa haraka suluhisho la changamoto hiyo ambayo imekuwa ikiagharimu maisha yao.
Hii hali ya maji kwa kweli si nzuri, na kila tunavyohangaikia maji na madimbwi, mvua inaponyesha tunapata maji kwenye madimbwi haya, mvua zikikata inakuwa maji hakuna. Serikali kila tunavyojaribu kuiomba itusaidie kuhusu maji, maji zidi, lakini si uwezo wa kuleta hatuna. Serikali ipo, lakini serikali bado inatusahau. Kwa hiyo nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais aweze kuona matukio kama haya, kwa sababu yeye yuko mbali sasa hivi ataona moja kwa moja, tupatiwe msaada wa maji. Na
Diwani wa kata hiyo Isau Ngatuna anaona tatizo hilo kama changamoto ambayo inahitaji mkono wa serikali.
Sasa maji kama haya mpaka hata ndoo zimebadilika rangi. Haya mtu anapikia, unategemea maisha yake kwa kiafya itakuwaje? Ina mtihani. Kwa kweli serikali ifike mahali ione sasa hivi watu tuko kijijini kwa maisha yetu magumu magumu. Ni afadhali tukawa na matatizo mengine kuliko maisha kama haya. Wakati maji hapo kilomita 13 tu. Lakini mtihani ndio tunaopata.
Kilio cha wananchi hawa ni maji.